Political class na kuita the young people wakae nao chini.
Exactly.
We must have a dialogue as a country.
Yes.
Rais, usidanganywe, is high time. Wacha kuongea kwa ma TV, wacha kuongea mambo ya housing, wacha kuongea mambo ya nini. We must have dialogue with our young people.
Youth. Yes.
I'm also a young person, but I'm a millennium. These young people, they are not mad. Wana point, kuna point wanaiweka, lakini njia ya kuiweka ndio wanaiweka pengine vibaya, but wana point. Nimeona pia makanisa zetu, let us have dialogue na hizi churches zetu. Hawezi tu kuwa hii makanisa ndio tulikuwa tunawaambia bottom up, mapasta wote, lakini sasa wako against sisi. So lazima pia tujichunguze, tuangalie ni wapi tumeenda wrong, Bwana President.
Yes.
Hawa watu wanakuchocha, sijui tunapiga kifua, tutachoma nchi yetu. Na uko na hii chance, Bwana President, uko na hii chance ya kuingia kuwa re-elected. But Bwana Rais, mi nakuambia kama mtu wako, I rarely talk. Tuita wa vijana tuwasikize. Kama ni Uhuru Park tuwaite, tuweke pale tuwasikize. Usidanganywe na watu ati sijui vijana nini nini. The same. Tukimalizana na makanisa, wacha tuite pia political class na business class, because hawa watoto, kuna watu business class, watu wamefanya tender 3 years ago, wamekuwa auctioned, nao ni middle class, hakuna pesa ina circulate, watu wako njaa, watu wako kwa mawe, ndio unaona wanakupiga, alafu wanaona watu wanabeba pesa 1 million, 10 million kwa masanduku. Ah, vijana wanakutoa State House, Bwana Rais, mimi nakwambia ukweli.
Exactly.
Lazima tukue sober, tuangalie shida ni nini.
Mwambie president.
Watu wamefanya kazi kwa macounties, wamekuwa auction. Mtu alifanya, aliomba loan Equity, aliomba loan Cooperative. Mtu alikuwa anaishi maisha poa, alikuwa ana afford 4 bedroom, alikuwa ana afford 3 bedroom. Sasa amekuwa auction kila kitu, bibi amemwacha. We, bibi yangu ni mrembo, ameniacha juu nimefanya kazi na si ati nimeibia mtu, sijalipwa tenda yangu, alafu unataka nisiende kwa street. Ataenda kwa street.
Haiwezekana.
Bwana President.
Power.
Beside hivyo, Bwana President, lazima tuitane chini, tusikize hawa watu. Hata huyu Gachagua tumuite, tukae naye chini. Sulita Raila na anakula. Gachagua ni njaa, mwite akule pia. Hiyo ndio siasa ya Kenya.
Yes.
Hiyo ndio siasa ya Kenya, hakuna story. Ni watu waitwe chini wakae wakule. Raila alikuanga kwa mlango. Unajua Raila pia tumekuja, Gachagua amekuja akatuonyesha opposition ni nini. Raila alikuanga pia kwa mlango, aingie atoki. Lakini tumeona Gachagua anakuja anaipiga ndani hadi anasema venye ulikuwa unalia. Huyo ni opposition leader mdeadly. Tusimwache aendelee kupiga hivyo.
Waambie president.
Tumwite tukae naye chini tujue ni njaa. Kama ni mshahara aendelee kulipwa. Usisikize tu vijana peke yao. Lazima tukae chini tukule wote. Hii ni njaa inasumbua watu. Watu hawana pesa, na watu wasipokuwa na pesa wivu inaingia. Alafu wivu ikiingia, wewe unatembea na cash. Unaona waheshimiwa wenye wako UDA ndio wanatembea na pesa hivi. Mtu anaona pesa kwa TV na mtu hawezi afford hata kulipa nyumba yake ya 1500. Bwana President, as much as umefanya kazi, lazima tu balance siasa ya nchi. Na siasa ya nchi, Bwana President, si wewe peke yako. Kibaki alifanya kazi first term, lakini akasahau kubalance siasa. Wewe ulimuona chenye ilihappen na 207 yenye hatutaki kuongelea. So Mr. President, I know you as a sober person. I know you as a person who can go down. Wachana nao advisors. Mi naambia wewe, ground yetu iko mbaya, Bwana President.
Mbaya. Mwambie.
Wachana nao advisors.
Watu wako njaa.
Calm down.
Yes.
Kuna PS mwingine hapa amewekwa hapa, Raymond, Office of the President.
Yes.
Aelewingi dunia inaenda wapi. Huyo PS yeye amewekwa pale kung'ang'ana na mambo ya Homa Bay. Kila kitu Homa Bay, mchele kupeleka Homa Bay. All PS wa interior hajui venye dunia ina run. Hata hapa Jivanju ukimwambia intelligence sana. So it's high time, Bwana President, tukubali whatever has happened, to come tukae chini, let us have a dialogue as a country, let us listen to these young people, they are our brothers, they are our sisters. Tukae chini tujue nini. Hao mapasta ndio walikuwa wanatukaribisha machachi tukikampaign, tukuambia bottom up, bottom up.
Tukiwaambia tujue ni shida ilienda wapi, tuwasikize tu, hata kama tunaweza kuwa tuko right. Let us have a dialogue as a country. Na hii nchi tukiwa na dialogue, bwana President, mi najua ukienda pale kwa National Statistics Bureau kuna kazi poa umefanya kabisa, kazi umepiga, lakini kubalance the political class umelemewa. Let's have a dialogue, tusikize hao mavijana wetu, mandugu zetu, na utaona nchi ikichange. Lakini ukiendelea kusikiza hawa mabroko akina Ichung'wah, hawa akina Moses Kuria, wakina Ndii, haki sikudanganyi, hawa vijana watakutoa State House. Wallahi William Ruto, mimi nakushow. Wewe ulikuwa najua ni mtu mjanja. Mimi nilikupigia kura jua ni mtu mjanja. Nilikuwa najua Raila ni ingwe, lakini wewe ndio umeonekana ingwe zaidi.
Kabisa.
Unatolewa, umepata kitu unatolewa, kusema ukweli ukiona. Wewe umepata serikali yenye ulikuwa unapigania, unatolewa. William Ruto, mimi nakujua kama sharp guy, humble guy, calm. Intelligence yetu imeanguka, imefail. Na imeanguka sababu gani? Ukikutana na intelligence kwa street na kuambia mishahara inachelewa, for the first time in Kenyan history, hata intelligence mshahara inachelewa. Ndio maana wanatusabotage. Badala ya kupea intelligence pesa, unapewa wanasiasa pesa.
Kabisa president.
President, utakuwa tu off guard.
Mwambie.
Kuna vitu simple kama si raia, lakini tunajua hizi vitu. Wacha kututegemea wanasiasa. Wacha watu walipwe wenye wamefanya kazi. Wacha circulation ya pesa ikue. Wacha watu wenye wanakuwa na small businesses wakuwe at least wanaweza fanya nini, wanaweza survive. Wacha kuwekea hizi high taxes. Hao vijana ni watu creative. Wacha hao vijana tuwape ile conducive environment ya kufanya job. Na utakaa hapa tutabadilisha constitution. Hao vijana kuwapea tu at conducive environment. Mtu awache kuwa con. Mtu ana con vijana, anawaambia anaweka pale KICC.
Wallahi.
Anawapeleka job Dubai. Hao CS. Halafu wao vijana waendi Dubai, wanawekwa hapa, hao ndio wanalala sahii Uhuru Park, wanalala Jeevanjee. Ukikuja sahii Jeevanjee saa 9 unapata mwanaume mzima analala pale. Halali pale juu ya kupenda, hana mahali pa kwenda. Rais, is very simple. Hawa vijana ni lazima, hatuna option, lazima tuwasikize, tujue shida nini. That is the only solution. Hao mawaziri saa hii kazi ikiadvertisiwa kwa public service, kama una half a million hawezi andikwa. Alafu mtu na ile na unataka kujua watu wana kiburi, na hii serikali pia wana kiburi yenye hatukuwa nayo. Mtu anakuambia all CS ama all PS anakuambia kama unipee half a million sikuandiki kazi, ama kama ulali na mimi sikuandiki kazi. Wewe nadhani huyo kijana ama huyo msichana akienda nyumbani na kesho asikie kuna maandamano atakataa kutoka? Atatoka. Hizi ni vitu ndogo ndogo bwana President, ndogo sana zenye inafaa tuweke mambo right. Kwa hiyo mengi bwana President, anajua itakufikia hii mambo. Let us, mimi natakia nchi yetu, na hii ni nchi yetu vijana wetu, hii ni nchi yetu, lazima tuichunge. As much as tumekuwa agitated, tusipige askari pia. Askari ni mandugu zetu na ni masista zetu, tukue tu na ile njia. Na niliona majenzi wengi wakiprotect askari, hata ule mama ambaye alipigwa pale Bank of India, niliona majenzi wengine ndio wakuja kumwamusha. Hiyo ndio nchi tunataka. Pia tusiharibu nchi juu ati tumekosa kiroma. Tuchunge nchi yetu juu hatuna mahali pa kwenda, na nchi iendelee. Asante sana.